Nataka leo tusogee mbele kidogo, nitofautishe kati ya jaribu na adhabu, jaribu na laana. Bwana asifiwe. Mambo matatu: jaribu, laana, adhabu. Mambo matatu ambayo yanachanganya, alafu tuende tena tusogee mbele. Bwana asifiwe. Amina, amina. Jaribu hatuwezi tukafanana. Naelezea jaribu. Mahali ambapo baba yangu alipita, mimi siwezi kupita pale kama ni jaribu. Haiwezekani, maana tunajaribiwa kulingana na imani. Ukikuta ni magonjwa ambayo yanaanzia kwa baba yanakuja mpaka kwa mjukuu, hiyo sio jaribu, hiyo ni roho fatilizi, au tunasema ni laana, au tunasema magonjwa ya kurithi. Amina. Kitabu cha Injili ya Yohana mlango wake wa 9 anatutofautisha kati ya laana au vifungo na majaribu. Anasema juu ya yule baba aliyekuwa kipofu. Wanafunzi wanauliza, utasoma kwa wakati wako Injili ya Yohana mlango wa 9. Wanafunzi wanauliza, Bwana, ni nani aliyetenda dhambi kati ya huyu na wazazi wake? Maana Wayahudi waliamini ya kwamba mtu yoyote aliyepita kwenye changamoto kama zile lazima kuna cheni ya laana au kuna makosa aliyofanyika kwenye familia. Sasa wanauliza, walipomwona yule kipofu tangu kuzaliwa kwake ni kipofu, wakasema ni nani aliyetenda dhambi kati ya huyu kipofu na wazazi wake? Yesu anawaambia hapana, sio kipofu alitenda dhambi wala sio wazazi wake. Hii ni kwa ajili ya kazi ya Mungu ipate kudhihirika. Bwana asifiwe. Unakuta ni jambo jipya halikuwepo kwenye familia yako, ndio inaanzia kwako. Hiyo unajua ni jaribu. Tunajifunza tena kwenye Injili ya Yohana, mlango wake wa 11. Habari ambazo ninyi mnazifahamu sana, habari ya Lazaro wa mji wa Bethania, mji wa kina Martha na Mariamu. Habari hizo mnazifahamu sana, lakini ukifika nyumbani soma tena. Wakati Martha na Mariamu wamepeleka ujumbe ya kwamba rafiki yako yule umpendaye hawezi, Yesu akapata habari. Lakini Yesu anatufundisha nini pale? Anawaambia wanafunzi wake, ugonjwa huu sio mauti, bali ni kwa ajili ya utukufu wa Mungu, kwamba itokee kitu ambacho watu watapata kumwamini Mungu. Haimsumbui Mungu kuachilia tatizo kwenye familia yako, kuachia jaribu kwenye familia yako, ili kwamba katika lile jaribu Mungu ajitwalie utukufu. Bwana asifiwe. Na kama ni jaribu Mungu ameachia kwako, nyuma ya jaribu kuna utukufu wa Mungu. Bwana asifiwe. Haiwezekani Shadrach na Meshaki waende kwenye tanuru la moto, alafu baada ya kutoka kwenye tanuru la moto Nebukadreza asitangaze ukuu wa Mungu katika ulimwengu wote. Lazima atangaze. Haiwezekani Mungu akupitishe kwenye changamoto za watoto au kwenye changamoto za ndoa au kwenye changamoto za uchumi. Kama ni jaribu, nyuma yake lazima wengi watamjua Mungu aliye hai. Alitangaza kwa kina Shadrach, alitangaza kwa Danieli, alitangaza pia baada ya Lazaro kufufuka. Baada ya Lazaro kufufuka, maandiko yanasema hivi, mji huo wa Bethania ulikuwa karibu na Yerusalemu. Watu wakashuka kutoka Uyahudini, wakaja wanaenda kumchungulia, ni nani aliyefufuka, ni nani aliyefufuka, ni nani aliyefufuka, ni nani aliyefufua. Watu wengi wakapata kumwamini Yesu kwa sababu ya ufufuo wa Lazaro. Nini maana yake nataka kuzungumza? Kama unalolipitia ni jaribu, lazima nyuma ya jaribu kuna utukufu wa Mungu aliye hai, na iwe kwako katika jina la Yesu. Bwana asifiwe. Amina, amina. Na inafika mahali kama ni jaribu, lazima ndani yako utasikia amani ya Kristo, utasikia amani. Bwana asifiwe. Amina, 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 amina. Unafika mahali kama wale wanaosomesha, kama unakosa ada, kama vile watoto hawataenda shule, lakini kesho unashangaa Mungu amefungua njia. Bwana asifiwe. Kama vile utalala njaa, lakini unashangaa Mungu amefanya njia, kunguru amekuja, unapata chakula. Kesho unasogea mbele tena, maisha yanasogea, unasogea. Ukishakuta kitu cha namna hiyo, ndani yake unajaribiwa, na lazima ikupe hatua moja kwenda hatua.
Iwe kwako katika jina la Yesu. Bwana asifiwe. Amina, amina. Sasa ndio hiyo, utajuaje kama jambo hili sasa, namba moja nimemaliza. Jambo hili utajuaje kama ni jambo la misingi ya familia au laana ya familia, sio jaribu? Unajuaje? Unakuta umaskini ambao umeanzia kwa babu, umekuja kwa baba, umekuja kwa mpaka kwako kwa mjukuu. Yaani hii hali ni ya kwetu. Ndio maana Yoeli anauliza, Yoeli anasema katika Yoeli 1, ulizeni habari ya wanasema ulizeni habari. Je, mambo haya yalikuwepo katika kizazi kilichopita? Ulizeni. Je, tatizo unalopambana nalo lilikuwepo kule nyuma? Ni mgogoro wa familia. Mama mkwe aliishi kwa staili unaishi wewe, mama yako aliishi staili unaishi wewe. Ukishajua hiyo, shughulika na cheni ya roho fatilizi. Bwana asifiwe. Amina, amina. Na hiyo inahitaji watu ambao wanahitaji kufanya utafiti. Bwana Yesu asifiwe. Amina, amina. Utajuaje kama ni adhabu baada ya kutenda kosa? Watu wengine hawajui. Hii tunasoma katika kitabu cha Hagai. Bwana asifiwe. Hagai 1. Changamoto za watu wa kipindi cha Hagai, ile haikuwa jaribu, ile haikuwa jaribu. Watu wawili na wasoma, watu watatu na wasoma kwenye Biblia. Wewe utasoma kwa wakati wako, mimi nakupa mifano. Bwana asifiwe. Ile ya kipindi cha Hagai, kwa wale wasomaji wa Biblia wanajua ni kipindi ambacho Nebukadreza alivyoharibu mji wa Yerusalemu na akaharibu makazi ya watu na hekalu, watu wakaenda utumwani Babeli. Kati ya manabii waliohangaika na ujenzi, mmoja anaitwa Nehemia, alihangaika na ukuta. Ezra alihangaika na mioyo ya watu. Hagai na Malaki na Zekaria walihangaika na ujenzi wa hekalu. Bwana asifiwe. Sasa wakati wamerudi, unafikiria kipaumbele ni nini? Watu hawakukumbuka kujenga hekalu, wakaanza kuweka makazi yao vizuri, kwamba nyumba yangu ikae vizuri. Ndipo Hagai anazungumza, anasema, zitafakarini njia zenu, mlitazamia vingi, sasa mnavuna kidogo. Changamoto walionayo, kama kwa lugha ya leo, watu wangeenda nayo kwa manabii, wangeenda nayo kwa mitume, wangeleta kama mahitaji kanisani, ni kwamba walikuwa wanapanda mbegu lakini wanavuna kidogo, ambayo ndio kitu ambacho watu wengi wanahangaika nayo sasa hivi. Mtumishi, nafanya kazi sioni matokeo. Hiyo sio jaribu, hiyo sio jaribu. Cheki kitu cha namna hiyo. Nabii anasema mnaweza mkawa mnapokea mishahara, lakini mnaweka mifuko iliyo toboka toboka, mnavaa nguo wala hamkuona joto, mnakunywa vinywaji wala hamkushiba. Nini shida? Anasema zitafakarini njia zenu. Bwana asifiwe. Fikirini ni wapi mlipokosea, ni wapi mlipokosea, makosa yalianza wapi? Badala ya kujenga nyumba ya Bwana, wao walijenga nyumba zao. Kati ya vitu ambavyo Wakristo wanachanganya ndo hapo, kitu ambacho ni adhabu itokanayo baada ya mtu kukosea, yeye anaipeleka kama jaribu, mwingine anaipeleka kama laana, mwingine anaipeleka kama kitu fulani ambacho ni cha kufanyia maombi. Hiyo ni swala mtu kukaa chini na kufikiri na kutengeneza. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Amina, amina. Cheki kitu anasema, pandeni mlimani, mkakate miti, mkaijenge nyumba. Hiyo haihitaji toba. Bwana asifiwe. Kuna mtu amenielewa hapo? Pandeni mlimani mkafanye nini? Mkajenge nyumba ya Bwana. Sasa unakutana changamoto za kiuchumi, ni adhabu itokanayo baada ya kosa. Na Mungu anapoachilia adhabu huwa anakuvuta kuja kwake. Bwana asifiwe. Mfano changamoto ya Yona, ile haikuwa jaribu. Bwana asifiwe. Si mnakumbuka Yona? Na changamoto ya Yona iliwasababisha wengine kugusa maisha ya wengine. Kulikuwa na wafanyabiashara kwenye ile meli, na inawezekana ingekuwa dunia leo watu wamekopa kwenye vikoba, watu wamekopa sakosi, watu wamekopa benki, na wanabeba shehena zao. Zoruba na mawimbi yalipoingia kwenye ile meli, watu walitupa shehena zao. Kumbuka ni mzigo ungekuwa kwa dunia leo, unaenda sokoni, mzigo unaenda mnadani, mzigo unaosafirisha kwenda mikoani, watu wakaanza kutupa, walipata hasara. Lakini kwa kosa la mtu mmoja aitwaye Yona. Bwana asifiwe. Ile haihitaji kwenda kwa mtume, wala ile haihitaji kukombolewa, haihitaji maombi ya chumvi wala mafuta wala kitu chochote. Yona, nenda. Geukie mwenzako mwambie nenda Ninawi.